Hatuna tamaa na visivyotuhusu. Tumechagua kuridhika mbele ya kusimangwa kila uchwao. Kila asante yetu kwa Muumba inamaanisha hatuumizwi na furaha za wengine. Tukiwapa hongera kwa kufanikiwa kwenu, huwa inatoka moyoni, hatuigizi. Maumivu ya kukosa na kupuuzwa yanaweza kutumika kama mtaji kwenye biashara ya kusubiri tulioianzisha. Sio kama tuna sauti kwenye fursa za kuongea yanayotusibu, huwa hatujui tuanze wapi ili mzibebe hisia zetu kikamilifu. Mbele yetu ni misalaba ya matukio na madeni yaliyovuka muda wa kuyalipa. Nyuma ni jicho la imani la wanaotuangalia kama tumaini lao la mwisho juu ya matumbo yao yenye dhamana yetu. Msitucheke tukiomba kazi ndogo mnayoidharau. Tumeamua tulipwe na jasho letu, hata kama halitaondoka kwa mbio ndefu. Mungu wetu ndio aliyewapa nyie, labda kesho yetu itakuja na zawadi tusiyotegemea. Anajua nani? Kilio chetu kwenu ni swali lililoandikwa kwa lugha msiyoielewa. Sio milo zaidi ya miwili mnaoivuka kirahisi. Sisi tupo mbele ya hapo, mbele ya njaa na maumivu yake. Tuna maswali yanayojibiwa kwa kupiga kelele, sehemu tunazobahatika kuwa peke yetu. Tunajitatulia sana matatizo ya moyo kwa kulia mbali na masikio yenu. Furaha ilishatuondoka na sababu tusizoweza kuwahadithia hadi mkatuelewa. Hatukumbuke solution kwa sababu tupo busy na kupokea matatizo mapya kila leo. Tulishajitoa sana kwenye shida za tulioamini, wakaacha kupokea simu zetu yalipotufika kama yao. Hatujachagua kumlaumu yoyote, tupo nje ya muda na mbali na dunia isiyoumizwa na kilio cha mnyonge. Dunia ya maajabu yenye sikio lakini halitegi kwa ajili ya malalamiko ya wengine. Msitushangae kama hatuwezi kuondoa yanayotusibu, acheni kilio kitufariji. Mungu wetu anasikia na anajibu. Tusiache kumwomba. Tulivyovipata kwa maombi, tuvitunze kwa maombi.